Leo girlfriend wake Mwamba amekuja na moto kinoma yani. Oya, yuko yani ana fume kinoma, anamwashia moto jamaa, anamwambia oya, mimi nigehela nikabadilishe wigi, hata kama una macho hiyo mimi nihusu. Yani mimi yeye nihusu kabisa, sio shida zangu hizo, ni shida zako. Huko tu na mfanyakazi wako hapa ndo anakulia lea. Mimi nachotaka ni hela. Kesho nitafuata hela yangu hapa asubuhi saa 4. Oya, bidada akaondoka huko analiza, anamwambia Mwamba si utasikia tu hata kama uoni. Mwamba analia mpaka akadondoka. Brela akamwambia kesho mimi akija utampiga mimi. Wewe mwacha aweza akakuonea hivyo bosi, na mimi niko. Hilo swala niachie. Kesho bana girlfriend wake tena amekuja na fume, kelele kama zile zile, yani redio hichi. Oya, Gabriela anaangalia anasema sasa huyu mbona anagusa bosi wangu? Akatoka huko na hizo hizo akamwambia wewe toka kwenye nyumba yetu. Gabriela akamwashia moto. Oya, Gabriela ni hatari. Bosi tena anatetea ugali, kachukua ile fimbo ya bosi kamkimbiza nayo. Chapa, chapa wewe mwangalie unalinga nayo. Oya, mwamba mpaka akasema ye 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 ye. Gabriela akarudi akamwambia mimi ningemmaliza yule, nao bahati tu. Sina gani, niko na gani hapa hivi? Hatungekuwa tunaongea mengine mimi sasa hivi. Bosi, nikwambia watu kama hao, achana nao kabisa. Kwanza tukamchukulia Rabi. Kumbe bana ni madrama matupu, yani ni bongo movie tu. Huyu bana ni kazini wake Mwamba.